Mtazamaji, ifikapo saa 6 leo usiku, mgomo wa wahudumu wa afya kote nchini utaanza rasmi.
Hii ni baada ya misururu ya mikutano baina ya miungano ya wahudumu wa afya na serikali za kaunti kugonga mwamba.
Na sasa Wakenya wataachwa solemba wakati huu ambapo janga la korona bado limezagaa.
Na Mkazo Gunga anatufungulia Nipashe Weekend.
Hospital.
Video iliyonaswa usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Aliyenasa matukio haya alikuwa amefika kusaka matibabu, ila vyumba pweke na shoroba baridi ndizo pekee alizoshuhudia hapa.
Emergency desk. Nobody.
Katika sehemu ya dharura hakuna mfanyikazi yeyote aliyekuwepo kusaidia wagonjwa ambao wangefika hapa kutafuta matibabu. Dhahiri kwamba sekta ya afya hapa inaugua katika kaunti hii.
Hatuna madaktari. Wewe ukiwa mgonjwa unashinda pale kwa benches, hakuna mtu ambaye anakusaidia, kuna go slow. So tungeomba the national government iingilie kati.
Wagonjwa ambao walishindwa kurudi makwao wakitafuta pa kulala, pengine kuona iwapo wangepata usaidizi ifikapo asubuhi.
Wagonjwa ambao wako wards, they are on their own. Hakuna proper supervision by senior doctors because there is that go slow and that apathy, hiyo strike by the doctors. So hakuna daktari anakuja because they feel their lives are in danger.
Katika kaunti ya Nyamira, wahudumu wa afya tayari wametoa onyo kwa wenyeji wa kaunti hiyo ambao wapo na wagonjwa wao hospitalini kujaribu kusaka huduma za afya kwengine. Mgomo katika kaunti hii ukisemekana kuanza rasmi saa 6 leo usiku.
We are not going to stay at work. We want our demands to be addressed. We want our 2 months salary paid.
We are telling the public that they move with speed and evacuate their patients from public health facilities.
Wahudumu wote wa afya kuanzia madaktari, wauguzi, wahudumu wa maabara na hata maafisa wa kliniki wakisusia majukumu yao hadi pale mwafaka utakapopatikana. Na hapa jijini Nairobi, licha ya kwamba wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta na ile ya Moi hawatajumuika katika mgomo huu kote nchini baada ya kupata mwafaka, bado Wakenya watateseka na kulazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi, kwani madaktari na wahudumu wengine wa afya wameapa kuendelea na mgomo huo iwapo hakutakuwa na maafikiano. Hii ni baada ya mkutano baina ya wahudumu wa afya na serikali kufanyika mchana kutwa bila mafanikio. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya inapambana na wimbi la pili la virusi vya korona. Wahudumu wa afya ambao walikula kiapo kulinda Wakenya kutokana na magonjwa pia wameathirika na virusi vya korona, huku matakwa yao ya kupata vifaa kinga thabiti na vya kutosha kutotimia, kukosa bima ya afya kutoka NHIF, kutopokea mishahara yao na marupurupu wakati ufaao, na hata kuona madaktari wenzao wakiaga dunia na bili zao za hospitalini kulimbikiziwa familia zao. Kazogunga, Runinga ya Citizen.